Ile maneno ni mengi mtandaoni akisema kwamba msimu huu timu yako kwenye usajili ni kama mmepigwa za kichwa, yani kuna namna kama mmenili umedrop kwenye sajili ambazo mmefanya kwa msimu huu.
Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana maoni yake, lakini Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mimi nikiri na nikubali, tumesajili usajili bora, usajili mzuri, lakini kuna baadhi ya sajili binafsi zinanifikirisha.
Sajili gani ambazo zinakufikirisha?
Hiyo ni siri yangu.
Sasa si ndio tuambie. Sajili gani ambazo zinakufikirisha katika kikosi chako?
Ndio maana nikasema hiyo ni siri yangu, lakini baadhi ya wachezaji kiukweli, sio mimi tu, inawezekana pia nina watu wengine wanaamini usajili huu hapana, ama wanasema mchezaji huyu hapana, ila asilimia kubwa ya wachezaji tuliowasajili ni wazuri. Ya, ni wazuri kabisa.
Ni kweli pengo la Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki bado halijazibwa katika klabu yenu?
Khalid Aucho ukimzungumzia, unazungumzia one of the best midfield. Sitokuwa mchoyo wa fadhila, yani best midfield. Mimi naamini, sijafuatilia mpira zamani sana, siamini kwamba Yanga walikuwa na kiungo bora kama Khalid Aucho, siamini hilo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikakubaliana na wewe kwamba kama sio 100% basi kuna asilimia kadhaa pengo la Khalid Aucho halijapata mbadala.
Asante. Halijapata mbadala na pengo la Stephane Aziz Ki?
Stephane Aziz Ki, magician. Ukimzungumzia Stephane Aziz Ki unaweza kuzungumzia namba 10 bora kwa kutokea kwenye ligi NBC. Bora kabisa. Bora kabisa. Amefanya makubwa kwenye klabu. Amefanya kila kitu ambacho wananchi walikihitaji. Wamemuimba kwa wimbo, wakamtunza na mapesa. Binafsi naweza nikasema bado eneo la Aziz Ki halijapata mtu wa kumfikia.
Kwa mantiki hiyo, dirisha dogo linafunguliwa Januari, pengine tutegemee Young Africans kumrudisha Khalid Aucho katika kikosi chenu.
Sio Khalid Aucho tu, ni kutafuta mchezaji mwenye karba kama ya Khalid Aucho.
Balakonte hatoshi.
Binafsi sijamuona sana Balakonte. Kwa hiyo siwezi nikamzungumza kwa 100% anatosha or not, lakini bado sijamuona Balakonte yule ambaye alitushawishi kwenye mechi mbili za Simba Sports Club. Ni mchezaji mzuri kwenye zile mechi, ila tangu amefika Yanga bado hajadeliver kitu ambacho kama wananchi tulikitarajia. Binafsi mimi, kwa sababu mpira unajua ni wa maoni,
Katika sajili zilizofeli kwa kweli, Balakonte anaingia kwa mantiki hiyo.
sitaki kusema hivyo, ila naamini Khalid Aucho bado hajapata mbadala. Mimi Khalid Aucho bado hajapata mbadala. Kwa hiyo inawezekana akafanya mazoezi ya kutosha, ama inawezekana viongozi dirisha dogo Januari wakaingia sokoni kutafuta mchezaji mwingine. Yote yanawezekana.
Walioondoka na waliopo ni kama hawajaweza kuziba nafasi za wale ambao wameondoka katika ubora huo.
Nimezungumza ubora wa Khalid Aucho, lakini ubora wa Stephane Aziz Ki na mchango wa Stephane Aziz Ki bado kuna wachezaji hawajafika kwenye hizo level. Sijajua namba 10 ni nani tunaweza tukamlinganisha na Khalid Aucho kwa hivi sasa, lakini kwa nani, kwa Stephane Aziz Ki. Lakini niseme mchango aliotoa Stephane Aziz Ki tangu ameondoka hakuna mchezaji aliokaribia. Mchango aliotoa Khalid Aucho tangu ameondoka mpaka sasa hakuna mtu aliyomkaribia. Kwa hiyo naweza nikasema kuna sababu za kutafuta mbadala wa Khalid Aucho mwingine, ama kuna tija ya kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuja kumexpire zaidi Stephane Aziz Ki kwenye kila kitu alichokifanya. Kwangu mimi bado, ila naamini kwa kuwa mchezo ni mchezo wa mawazo, kila mtu ana mawazo yake kwenye hizi position mbili ambazo wewe umeniuliza.
Wachezaji wa Young Africans wameondoka leo kuelekea Zanzibar katika mechi yao dhidi ya AS FAR Rabat. Na ukiangalia kundi lao maneno ni mengi, wengine wakisema kwamba ni kundi la kifo, wengine akienda mbali kwamba hamtoweza kutoboa katika kundi hili, nafasi kubwa akipewa Al Ahly pamoja na AS FAR Rabat. Unaona ni kundi la namna gani kwa upande wako na itakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya AS FAR Rabat kule Zanzibar?
Kwanza nikiri kundi gumu.
Kundi gumu.
Yep. Kundi ni gumu, na kwenye kundi hili vilabu vitatu ndio watu wanavifikiria. Mmoja ameshapewa tiketi ya moja kwa moja kufuzu hatua ya robo finali, nikimaanisha National Al Ahly. Wapo wanaamini Yanga atakwenda, wapo wanaamini FAR Rabat atakwenda, wapo wanaamini JSK atakwenda.
Kwenda.
Ndio maana ukamsikia afisa habari kwenye hao Waarabu wawili, mmoja atachagua kuondoka na Yanga. Mimi naweza nikasema au unasemaje wewe?
Haya, nipo nayo, tuendelee.
Mimi naamini kundi ni gumu. Ya, kundi ni gumu.
Mchezo utakuwaje? Ngoja ufike, tutajua mchezo utakuwaje.
Young Africans yupo pochi namba 2, FAR Rabat yupo pochi namba 3 na JS Kabylie ni yupo pochi namba 4. Lakini FAR Rabat amekuwa akipewa nafasi kubwa kuliko nyie. Nahisi ni nini ambacho kimetokea hapa? Kwa sababu wao ni Waarabu ama ni namna gani?
Licha ya Waarabu, FAR Rabat anapewa nafasi kubwa kwa sababu ni Morocco.
Kwa sababu ni Morocco.
Yep. Ubora ama historia ya Morocco unajulikana. Ubora ama historia ya Morocco unajulikana. Na ndio maana watu wengi wanaamini ili Yanga fuzu, binafsi mimi, ili Yanga fuzu ni lazima ukote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat. Na alama 4 hizo lazima ukote alama 3 kwenye dimba la Amani. Aende akaokote alama 1 kule. Akipata hivyo, mimi nitaungana na afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba National Al Ahly ataungana na Yanga kwenda robo finali ya CAF Champions League.
Yeah. Kukosekana kwa Clement Mzize katika mechi hii na mechi ambazo zitakuwepo mbele yake, inakosekana nini katika klabu ya Young Africans, hasa ukiangalia mastrika ambao mpo nao kwa hivi sasa?
Yanga kufika robo finali ya CAF Champions League misimu miwili nyuma. Yanga kucheza makundi next season, nani last season ni mchango mkubwa wa Clement Mzize. Kwa hiyo nitasema kwa maoni yangu tuna
Mnapiga.
pigo, ila naamini viongozi, wachezaji waliokuwepo wanaweza kwenda kuliziba lile pengo la Clement Mzize. Na ndio maana mimi nikatoa maoni, tusiingie uwanjani tukitarajia Dube atatupa magoli,
Msiingie uwanjani?
tukitarajia Boyeli atatupa magoli. Tuingie uwanjani tukiamini kila mchezaji ana jukumu la kufunga kwenye ile mechi. Tukienda na mentality kwamba Dube atatufungia magoli, Boyeli atatufungia magoli, dakika 90 tutakuja kuziona chungu sana kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo tuingie tukiamini kapteni wa timu awe ni Diki awe ni Nondo, yeye pia ana dhamana, ana nafasi ya kutupa sisi kama wananchi goli la ushindi kwenye hiyo mechi. Vinginevyo tutakuja kulaumiana.
Mtakuja kulaumiana. Kwa mantiki hiyo, klabu inabidi itafute striker mwingine ndani ya kikosi cha Young Africans, kimtoa Dube pamoja na Boyeli.
Mimi ukiniuliza swali hilo nitasema yes, 100%. Sokoni Januari panatuhusu, hususan kwenye nafasi za mshambuliaji, na si mshambuliaji tu, sababu kuna mshambuliaji na kuna mshambuliaji hatari. Tunahitaji mshambuliaji hatari mwenye nafasi mbili anafunga goli moja, sio mshambuliaji nafasi 7 anaomba Mungu amsaidie afunge. Hatuhitaji mshambuliaji huyo. Yeye
Andy Boyeli, Prince Mpumelelo Dube, nani abaki nani aende?
mimi kimtazamo wangu sina jibu.
Basi umetaka klabu ingie ni na lazima mmoja hapo aondoke.
Ili mshambuliaji aje Januari wa kigeni, tutafyeka tu mchezaji wa kigeni yoyote.
Mmoja aondoke.
Wapo wengi tutafyeka.
Kwa hapo umemtoa nani?
Sitaki kusema sababu Dube ana wapenzi wake, Boyeli ana wapenzi wake, wasije wapenzi wake wakanivamia. Ila mimi yoyote akiondoka, lengo kubwa, hitaji kubwa ni kuletwa mshambuliaji mwingine mpya mwenye uhatari kwenye lango wa mpinzani.
Tarehe 23 klabu ya Simba inacheza dhidi ya Atletico de Luanda ya Angola pale uwanja Benjamin Mkapa, ambapo maneno ni mengi baada ya kile ambacho kilichotokea kwa Yakubu Suleiman katika mechi ya kirafiki ya Tanzania dhidi ya Kuwait. Kuna namna ni kwamba kweli Yakubu Suleiman atawahalimu timu katika mechi hiyo ya Atletico de Luanda.
Sina hakika.
Kwa nini?
Na ujua uwezo wa Yakubu, na ujua ubora wa Yakubu. Mimi naamini atawasaidia Simba, atawasaidia Simba.
Unaamini? Ni kwamba ni kweli Yakubu Suleiman Simba alikurupuka katika usajili wake, kwa mantiki hiyo hafai kucheza katika klabu ya Simba?
Siamini maneno yako. Mimi naamini ubora wa Yakubu.
Sio yangu ya. Unaamini ubora wa Yakubu?
Unajua Watanzania baadhi yao tuna kasumba ya kutothamini, ya kutokupenda wachezaji wetu. One of the best goalkeeper kwa sasa ni Yakubu Suleiman. Watu wanamwangalia Yakubu kwa sababu amefungwa mechi ya national team. Watu wanamzungumzia vibaya Yakubu kwa sababu amechagiza sisi kupoteza mechi dhidi ya Kuwait. Lakini nikuhakikishie, nikuaminishe, moja goalkeeper bora kwa sasa kwenye nchi ya Tanzania ni Yakubu Suleiman.
Namba moja.
Best goalkeeper. Atasemwa kwa sababu kafungwa. Lakini na nyinyi jiulizeni, ama waulizeni wale wanaomshutumu Yakubu Suleiman, ameruhusu vipi magoli ya kizembe? Waulize mabeki walikuwa wako wapi?
Wakina Dickson Job.
Waulize timu nzima kwa wako wapi? Kwa sababu ili goalkeeper awe bora ni lazima awe na mabeki bora. Na ili kipa sifungwe magoli akiwa waondoke nane waondokane na uzembe. Kwa hiyo mimi ukiniambia Yakubu sio goalkeeper, ukiniambia Yakubu ni goalkeeper mbaya, utatumia muda mwingi kuniaminisha hilo. Ila mimi naamini one of the best goalkeeper kwa sasa nchi hii, Yakubu Suleiman.
Muda mrefu. Kukosekana kwa Kamara kitagharimu nini timu?
Goalkeeper bora Kamara. Tutasema ameondoka kwenye kipindi kibaya, lakini mimi naamini Simba yupo group stage kwa sababu ya Yakubu Suleiman. Tuendelee kumheshimu Yakubu.
Timu ipo group stage kwa sababu ya
Yakubu Suleiman.
Dosa, tumalize na hili hapa. Mmeondolewa katika tuzo za klabu bingwa barani Afrika ambazo itafanyika siku ya kesho, ambapo Tanzania ilikuwa inawakilishwa na Kapombe kutoka Simba Sports Club pamoja na timu bora barani Afrika ilikuwa inawakilishwa na Simba Sports Club. Lakini katika mashindano hayo kuna namna kama ameondolewa na watani zenu mkiwasema kwamba hawajafika tele tano bora ambapo Young Africans waliingia.
Simba wachezaji wake wameondolewa. Zaidi unamzungumzia nani? Shomari Kapombe. Heshima tosha ya Shomari Kapombe. Inawezekana isiwe heshima kwako, lakini heshima kwa nchi, heshima kwa familia ya Shomari Kapombe ni kuingia kwenye kinyang'anyiro cha beki bora. Kwa Tanzania, hususan kwenye ligi ya Tanzania, kulikuwa na wachezaji wengi wazawa, lakini kwa nini amekwenda Shomari Kapombe? Kwa hiyo kuna muda lazima umuheshimu mtu japo amepata kidogo. Kuna muda lazima umpende mtu hata kama amepata kidogo. Mimi naamini Shomari Kapombe alideserve kutuwakilisha kama Watanzania kwenye kinyang'anyiro cha kugombania beki bora. Hayo mengine waachie Ngoswe. Waachie Ngoswe.
Mwingine kituo cha uzembe. Okay, limekuja dili kutoka Al Ahli Tripoli liende kwa Faisal Salum Abdallah. Huyu ni mchezaji wa Azam FC. Kwa upande wako Dosa, ungeambia mshauri Faisal Salum abaki ndani ya kikosi cha Azam au aende Al Ahli Tripoli, kwa upande wako ungemshauri nini?
Kwanza ningepima viwango vya ligi ya Al Ahli Tripoli na ligi ambayo anachezea Faisal Salum. Kwanza ningepima viwango. Kama viwango vya Al Ahli Tripoli ni vikubwa kuliko ligi yetu, ningemwambia nenda. Lakini kama kwa maslahi binafsi ya pesa, mimi naamini wachezaji wanafanya kazi kwa ajili ya pesa. Kama kuna mzigo mkubwa, aende.
Anyoke.
Aende kabisa. Wala hitaji mjadala mingi, wala hitaji kuweka kuchambua sana. Kama mzigo ni mkubwa, aende. Leo ni bora kuliko kesho.
Kwa kweli. Angalia mbele.
Leo ni bora kuliko kesho. Unaweza ukasubiri msimu ujao, msimu ujao ukapopata majeruhi, watu hawatakutaka tena.
Kama ilivyo kwa Mzize.
Asante sana.